Karibuni sana. Nadhani mnanifahamu, naitwa Young DEE, Young Daddy, Young Dar es Salaam. Pembeni yangu anaitwa Gambo. Ni msanii kutoka Ghana ambaye amefika Tanzania kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa main host wake. Kikubwa kilichomleta Tanzania ni kufanya project ambayo itakutanisha West na East, kwa sababu tayari ameshafanya vizuri upande wake wa Ghana kule, na this year amechukua tuzo ya msanii bora upcoming kutoka Ghana, so that means iko na future kubwa kule, lakini akaona isishie kule tu, atanue wigo kidogo aje upande huu, na mimi nikawa bahati ya mtu ambaye nimeweza kumhost, na so far tayari tuna project ambayo inategemea kutoka leo saa 9 kamili, video ambayo tumesha shoot tayari inaitwa Sio Simple, imefanya kwa Mr. T Touch na director ni Mzava. So kwa upande wangu nadhani hicho ndo kikubwa ambacho kimetuleta hapa, na nilikuwa nataka nyie kama ndugu zangu waandishi wa habari tusaidiane kwenye kupush hii movement ya kuhakikisha kwamba muziki wetu hauishii tu kwenye zone ya East Africa, unatoka nje kama yeye ambavyo amekuja huku, na sisi tu support vitu vyetu vifike kule, kwa sababu akitoka safari yake akienda kule ataondoka na hii taarifa yote, ataondoka na kila kitu ambacho kimeendelea huku kukipeleka upande wa kule. So next time itakuwa ni mimi kufanya kitu kama hiki hiki tukiwa Ghana. So yo, my bad, I'm sorry, I was trying to explain it to nigga.
Yeah, I'm trying to understand everything.
So anajua maneno machache kidogo ya Kiswahili kama mambo poa. Just speak a little bit.
Mambo. Asante sana.
Yeah, so technically ni
That's all I know for now. So my name is Gambo. I'm an artist from Ghana, and this is my first time in Tanzania. And I've known Young DEE for a while, and we've been communicating. And he was like, "Yo, you should have me come down and like host me over here and show me around how beautiful the country is and how beautiful the girls are." So yeah, we came to town and we did a collaboration, which is a song titled "Sio Simple." And basically, the song is about how it's not easy to make it in life. How if you have something, you should appreciate it, and how you should always strive and hustle. This is for like all the people in the streets, all the people selling stuff, small business, big businesses, no matter where you are or where you're going to, always believe in God and always know that everything is possible. So, Sio Simple.
Yeah.
Why Mwamba?
So unavyozungumzia Nigeria na Ghana ni kama unavyosema Tanzania na Kenya or something like that. Kwa hiyo ni sehemu ambapo kuna soko kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia maisha ya wasanii wa Ghana kimziki na Nigeria tofauti yao ni ndogo sana, lakini tofauti ya wasanii wa Nigeria ni tayari wameshafika, wamevuka hadi upande wetu huku na wanafika kwa wingi, na nadhani ndo kitu ambacho hata Ghana ndio maana yeye amekuja huku kwetu East Africa, kwa sababu wa Nigeria wamefanikiwa kufika kwenye zone yetu huku. So ni pia hata sisi hapa wasanii wa Tanzania sasa hivi ni time yetu kuvuka kwenda kwao kule. So daraja la kutukutanisha sisi ni vitu kama hivi hapa tunavyofanya mziki na collab. Ndio maana hata kama unakumbuka juzi nilifanya interview nikasema nimeanza kujisikia raha kuona msanii kama nani Louis ameweza kwenda kufanya show kubwa na kupata ile appreciation kwenye nchi za West kama Ghana, kitu ambacho tunakihitaji kwa sababu mziki wetu hautaki kuishia tu Afrika Mashariki. So kitendo cha yeye kutoka kule kuja huku ni tayari ameshaona kwamba huku kwetu kuna soko, kama ambavyo na sisi hapa tunatakiwa tuone soko kwenye upande wao kule.
African artists go to Nigeria, not Ghana.
Yeah, so Gambo, you are from Ghana.
Yeah, from Ghana.
How big is Young Dee's music in Ghana and Bongo Flava in general?
So that's one of the reasons for the collaborations. I believe if you don't put yourself out somewhere to promote yourself, nobody's going to know about it. So that's why artists take tours. And currently I'm on an African tour. I did South Africa a couple of months. This is Tanzania. Next, I'm going to go to other African countries as well. And while I'm in town, I'm up for like collaborations with a lot of other artists. Like I'll be having a song out with Janako as well, Bill Nass, Young Luna, and anybody else that want to work with me. So that's the concept of touring and being in other spaces. So if I'm coming here, because he invited me over to Tanzania, my music is going to be out as we've shot a music video and done a song. If he comes to Ghana, it's the same thing.
So how big is our music in Ghana?
Music is big everywhere.
My point is, How is Tanzanian music doing in Ghana? Like the music, the sound in Tanzania.
The sound system. Yeah, they play Tanzanian music in Ghana, same way they play some Ghana music here in Tanzania as well.
And you chose him to be your host. That says at least his music is there. So how big also his music has reached to Ghana?
It's
As in Young DEE speaking.
Young DEE in person.
Yeah, yeah.
I mean, that's why we're having a collaboration. So it's going to be introduced. The same way my music is not that big over here, but after this, it's going to be big. You feel me?
Mhm.
Yeah.
Umeelewa vizuri lakini.